Alivyotumika duniani, japo ameepuka na ziki kuu, lakini kule mbinguni ipo hukumu nyingine ya kupewa taji. Biblia inasema yule aliyeongoza wengi, Bwana asifiwe sana, mwenye haki zaidi, taji yake itang'aa, hata kuiangalia huwezi, macho yanaumia. Lakini aliyelegalega, Bwana tusaidie sana, taji yake inafifia kama nini, lakini yuko mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatutalingana wote. Yaani hapa hapa lazima ujievaluate, hapa hapa duniani lazima ujijue kwamba hivi ninavyomtumikia niko sahihi au siko sahihi. Hutalingana na mtu mfanya ibada siku zote, ni mwaminifu, ni mtoaji, anafanya ibada vizuri, ni mlipa zaka, mwaminifu. Hamtalingana, lazima taji yake ing'ae, aonekane yuko juu. Ile miaka mitatu itakuwa ni hukumu. Kanisa mbinguni linapewa hukumu, kila mmoja kwa kazi yake. Au ile miaka mitatu na nusu ya mwisho kukamilisha saba itakuwa ni harusi ya mwanakondoo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ni kuimba, ni kucheza, ni kurukaruka. Wanamsifu Mungu, wanamshukuru Mungu, kanisa takatifu wanapongezana. Bwana asifiwe sana. Unamkuta mwenzako, muumini mwenzako, naonaje? Mika, unamkuta Zawadi kule. Bwana asifiwe sana. Inapendeza, hongera mwenzangu, umeshinda. Yaani ni furaha. Na Yesu mwenyewe ndiye atakuwa kuwa nuru. Biblia inasema hivi, nuru hakuna taa. Biblia inasema Yesu mwenyewe atakuwa nuru kwa ulimwengu huku chini ya jua. Ile miaka saba tofauti yake. Mbinguni wanashangilia ile miaka saba ya mpinga Kristo 66, huku ni kilio na kusaga meno. Biblia inasema hivi, nifunza kuingia hapa kutokea upande wa pili. Bwana tusaidie sana. Kwa kanisa mbinguni linasherekea, lakini waliobaki duniani Biblia inasema kutakuwa ni kilio na kusaga meno mpaka miaka saba ishe. Mpinga Kristo, naomba niwakumbushe, Bwana asifiwe sana. Mpinga Kristo kipindi cha ziki kuu kutakuwa na roho mbili kamili za shetani. Yaani Biblia inasema hivi, shetani amefungwa. Simesema hivi? Yaani Yesu alipokuja kaenda kule kuzimu zile siku tatu, alichukua uwezo wote akamfunga shetani. Kwa hiyo shetani mpaka saizi hana nguvu kama zile ambazo angekuwa nazo toka mwanzo. Shetani angefunguliwa, ulimwengu usingekuwa hivi. Ukahaba ungekuwa mara mia yake. Wizi ungekuwa mara mia yake. Yaani uovu ungezidi, ila saizi amefungwa. Kinachotumika ni mapepo yake, vile vibaraka. Bwana asifiwe sana. Ndivyo vivyo na nguvu vimapepo, vile viroho vya uzinzi, viroho mbalimbali ndivyo vinavyosumbua, lakini yeye mwenyewe muhusika yuko gerezani. Tunaelewa kanisa la Mungu? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani alishahukumiwa, hana nafasi ya kutubu. Tofauti yake, yaani wewe una nafasi ya kutubu na mimi, ila shetani hana nafasi, alishahukumiwa. Tunaelewana kanisa la Mungu? Hana excuse yeye, alishahukumiwa, yaani hakuna mjadala. Lakini anawashawishi waliookoka waache njia sahihi. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetupa wokovu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupewa wokovu na Kristo tunao ushindi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ile mamlaka shetani ataivua, atampa namba 66. Biblia inasema ni mnyama, ila sio mnyama kama mnavyodhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu, ni mtawala. Ukisoma ile Ufunuo 6 utaona pale yule malaika kampanda farasi mweupe, mara tena kaja kampanda mfarasi mwekundu. Biblia inasema hivi, mpinga Kristo nyakati zile za kipindi cha ziki kuu, yeye atafanya agano.
Na Israeli. Na niwaambie ziki kuu haihusu watu wengine. Yaani ziki kuu, lengo la ziki kuu ni kanisa, ni Israeli. Naomba muelewe, nipo nafundisha pia. Bwana asifiwe sana. Ziki kuu haihusu dunia. Mpinga Kristo hana nia na ulimwengu huu, ana nia na taifa la Israeli. Ndio maana ile effect ya kanisa la Israeli litakuja ilipate dunia nzima. Kwa hiyo yeye anachotegemea, Biblia inasema hivi, atakachokifanya ataweka agano na ile Israeli kwa amani, akiwa kama mtawala wa siasa, akiwaahidi vitu vizuri, akiwaahidi barabara nzuri, akiahidi chakula kizuri, lakini baada ya siku chache Biblia inasema kwamba atabadilika, atalivunja lile agano, atakuwa ni mtu wa kumwaga damu. Kwa kipindi hicho cha dhiki kuu kitakuwa ni kipindi ambacho kanisa la Mungu hasa Israeli watakuwa kwenye hali ya dhiki kubwa, na ile dhiki itaambukiza dunia nzima. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Warumi, Biblia inasema hivi, Israeli wataokolewa. Warumi 11, soma ile sura yote. Israeli wataokolewa. Na wataokolewaje? Nisikilize. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kanisa la Mungu? Hebu punga mkono kama unaelewa. Haleluya. Israeli wataokolewa. Wataokolewaje? Kwa sababu neema ya Yesu au damu ya Yesu mwisho wake ni unyakuo. Yaani pale ndio mwisho. Kutubu, tunatubu saizi. Wokovu unahubiriwa saizi. Kwa muache dhambi utahubiriwa saizi. Hii Biblia ina nguvu saizi hii. Imehuishwa kipindi hiki. Lakini kipindi hicho baada ya unyakuo, ile miaka 7, hatungesoma hili neno, halikusaidia. Itakuwa kama gazeti la Nipashe. Halina nguvu. Unapata kitu, naona unafarijika. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya Mungu inakuisha upya. Ule uwezo wa Mungu, Roho Mtakatifu ataishia kipindi kile cha unyakuo. Roho Bwana ataenda na watakatifu mbinguni, dunia itabaki kavu. Ile neema ya wokovu haitakuwepo. Hata mtu angehubiriwa hatapokea chochote, hatapata msaada, ila ile nguvu ya Roho Mtakatifu itahamia Israeli. Basi wale watapata neema kipindi kile cha dhiki kuu. Bwana tusaidie kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile cha dhiki kuu, ile nguvu ya Mungu itatulia pale, maana tayari wana ahadi toka mwanzo kwamba hili ni taifa la Mungu na wote wataokoka. Na sio kwamba taifa la Mungu la Israeli wote wameokoka, no. Kuna wengine wamekataa wokovu. Si walimsulubisha Yesu walikataa wokovu? Yaani kisa cha kumsulubisha Yesu walikuwa hawamtaki. Paka analazimisha huyu ndio mfalme wa Wayahudi. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Kwa kipindi hicho kila mmoja badala ya damu ya Yesu kufanya kazi kuokoa watu, mtu ataanza kujiokoa kwa damu yake. Bwana asifiwe sana. Kwa damu yake mwenyewe. Saa hizi tunaokoka kwa sababu ya damu ya Yesu, si ndio? Alikufa kwa ajili yetu, lakini kipindi hicho yule mpinga Kristo kazi yake ni kuua na kuchinja na kuharibu, na atapewa uwezo wote toka kwa shetani. Yaani shetani atamkabidhi mamlaka kwamba Bwana na ukabidhi chochote utakachofanya, na atamwinua nabii wa uongo, mhubiri ambaye atahubiri na kuleta miujiza mikubwa kuliko ambayo Yesu alifanya. Soma Ufunuo, ili kuaminisha watu, maana walikataa kweli ya Mungu. Watu walihubiriwa neno la Mungu wakagoma. Kwa ile roho ya uasi shetani, kwa kuwa naye ana Itakuwepo serikali moja. Ila yule nabii wa uongo kazi yake yeye ni kuleta miujiza, kuwavuta Waisraeli waamini kwamba yeye ndiyo Mungu. Tunaelewana kanisa la Mungu? Bwana asifiwe sana. Nguvu ya upotevu itakuwa kubwa. Lakini Biblia inasema hivi, kisha nikaona mkutano mkuu wa watu 144,000. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 7 ama 8, soma pale chini. Akaona watu 144,000. Anasema wale ni wainjilisti. Naomba nielewe, nazungumzia kwanza zikikuu. Bwana asifiwe sana. Kwenye sikukuu pale wale watu ni Biblia inasema ni wainjilisti. Wale wainjilisti kazi yao watakuwa wanahubiri kinyume cha mpinga Kristo na nabii wa uongo. Yaani watapata ile roho wa Bwana yule atawajilia. Huko duniani, Tanzania, Marekani, Ulaya hayupo, ila ile neema ipo Israeli. Kwa wale wa Israeli wachache wale wataanza kuwahubiri wa Israeli waliobaki kwamba jamani, tumwaminini Mungu, huyu tunayemuona sio Mungu. Kwa ile nguvu ya Mungu itawashukia wale, angalau kanisa la Mungu lipate neema kipindi cha miaka 1000. Yesu atakaporudi, Yesu alikute kanisa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Kwa wao watapata neema ya kuhubiriwa na wale wainjilisti. Je, huku Tanzania? Bwana asifiwe sana. Ni pale tu. Kwa ile nguvu haipo. Bwana atusaidie kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Watakaa ile miaka 3.5. Wanaendelea kuhubiri. Atainuka, tulishasoma haya, nafanya kama marudio.